Neema John, natokea Mbalizi. Nilikuwa naishi na bibi yangu. Baadaye mimi nikawa nimeondoka, nimemwacha, nimesafiri. Akawa ananipigia simu ananisumbua nirudi nyumbani. Ananiambia anataka kufa, nikirudi anapona. Nikiondoka tena hivyo hivyo. Mara ya mwisho nikaamua nirudi. Nilivyorudi nikakuta anaumwa sana.
Kwa hiyo ulikuwa ukirudi bibi akisema naumwa anataka kufa, yeye anapona.
Nikirudi tu nakuta nikikaa siku mbili anapona na ananiruhusu, ananiambia safiri. Na safiri. Nikiondoka tena nikikaa tena anapiga simu, nataka nikuachie kitu. Mimi narudi.
Ni kitu cha aina gani ambacho alikuwa anahitaji kukuachia bibi yako?
Ni kikapu, ila alikuwa hajawahi kuniambia kama anataka kuniachia ni kikapu. Nilivyorudi nikamuuguza, wakati namuuguza ndani kulianza kuwa na vituko.
Subiri kwanza, hicho kikapu ulivyokuwa ukikiona wewe kilikuwa kina nini, kimewekwa nini? Kwa sababu huwezi kuogopa kubeba kikapu, ili mtazamaji pia aweze kuelewa ni kikapu cha aina gani, kilikuwa kina vitu gani.
Kilikuwa kina dawa dawa, zipo kwenye vichupa, nyingine zipo tu. Kulikuwa kuna nungunungu. Yeye alidai ni dawa tu, kama kuna mtu anaumwa anasumbuliwa na tumbo na dawa fulani fulani hivi ndo anampa. Aliniambia kina ushirikina wowote ule.
Hakuna vitu vingine ambavyo alikuambia hichi labda hichi ni kitu fulani na kitu fulani ulivyoviona kwa macho?
Alikuwa hajawahi kunielekeza, ila mimi niliona mle kulikuwa na rupia na vingine vingine, ila yeye hakuwahi kuniambia kwamba dawa hii kazi yake fulani fulani. Yeye ananiambia tu dawa za tumbo nini. Mtu akiumwa naona anawapa watu. Nikajua tu anawasaidia, maana yeye hakuwahi kujitangaza kwamba ni mganga.
Kwa maana watu wanatangaza sana, ukiona rupia ni pesa nyingi. Hizo rupia uliziona ni zilikuwa hapo ngapi?
Zilikuwepo tatu. Zilikuwepo zipo tatu, ila mimi nilikuwa sielewi kama zile rupia kazi yake nini. Nijua tu ni kama hela ya dhamani imetunzwa tu kwa sababu naye ni bibi.
Ulivyorudi kumuuguza bibi, tuendelee na story sasa ili mtazamaji tumweke sawa.
Nilivyorudi kumuuguza bibi, kukawa kuna vitu vya ajabu vinatokea pale, wengine walishindwa kuvumilia wakawa wanakimbia wananiachia bibi.
Vitu gani hivyo vya ajabu ambavyo vinatokea ili mtazamaji aelewe vitu vya aina gani?
Kikapu kilikuwa kinawaka moto ndani, ila mimi nilikuwa nabeba, sikuwahi kuungua. Nabeba nampelekea mwenye nacho ambaye ndo bibi. Mara popo zinajaa nyingi ndani, watu wanakimbia. Baadaye kabla hajafa akaniambia, mimi nikifa utaenda Mbozi nyumbani kwetu, kuna sehemu kuna pango, utachukua dawa utaniwekea kesho yake, ni kama nimezikwa ni kesho yake utaniwekea hizo dawa. Na kuna chupa moja hivi alinipa, ile chupa nilishika mwenyewe kwenye begi langu, akasema utaniwekea. Mimi nilimuelewa, nilivyomuuliza kwa nini tuweke hiyo dawa na kwa nini usiwaambie watoto wako, akasema mtoto wake mmoja ni mlokole hawezi, mwingine hataki, akasema nimekuchagua wewe. Mimi nikamwambia basi sawa. Akasema usipoweka hiyo dawa mimi nitakuwa nauza kila siku kidole kimoja mpaka vya miguuni vije viishe, mtakufa wajukuu 20 usipoweka.
Yaani bibi yako asipowekewa hiyo dawa, kwamba namba wewe ndo mjukuu na wajukuu wengine, kidole kimoja kikioza na maana ni mjukuu mmoja anafariki, si ndio?
Eh.